Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Habari zenu, karibuni katika chaneli yetu ya Planta Media iliyoandalia leo habari nzito na dondoo nzito juu ya kijana wetu wa Kitanzania, msanii mkubwa wa Bongo Flava Diamond Platnumz akijulikana kama Nasibu Abdul. Kabla sijaendelea na dondoo hii nzito, ningeomba nisisahau kuwakumbusha kusubscribe katika chaneli yetu ili muweze kupata dondoo nzito zingine za wasanii wengine tofauti wa Tanzania na pia habari zingine za kijamii tofauti tofauti katika chaneli yetu zinapatikana. Tukienda kwa habari ya leo, Diamond Platnumz inayosema sukari ya warembo athibitisha kwa listi hii ya wanawake aliyowahi kuwa nao kimapenzi. Tukianza na ule msemo wetu unaosema ujana ni maji ya moto, kwani watu hawakukosea juu ya huu msemo. Mkali wao kwenye Bongo Flava Nasibu Abdul, kwa jina lingine kama Diamond Platnumz, ni msanii ambaye ana idadi kubwa ya msururu wa wanawake ambao ametoka nao kimapenzi, ambapo wapo wanaojulikana na wengine hawajulikani katika mitandao yetu hii ya kijamii. Nasibu Abdul kwa jina lingine kama Diamond Platnumz, leo katika makala haya tunakuletea wanawake ambao kwa nyakati tofauti walibanjuka kimapenzi na Diamond ambao kimsingi kutokana na idadi yake anadhihirisha jina lake la sukari ya warembo. Takwimu zinaonyesha kuwa karibu kila mwaka jamaa anabadilisha wapenzi, ambapo wanawake wamekuwa wakipokezana, yani kivijiti, yani kwa zamu zamu kwa zamu. Upendo Mushi kwa jina lingine kama Pendo, huyu ni mrembo na ni msanii wa filamu ambaye alitokea katika shindano la Maisha Plus. Aliwahi kukiri kwamba alishatoka kimapenzi na Diamond Platnumz kabla hajawa maarufu kama alivyo sasa. Mapenzi yao hayakudumu kwa muda mrefu na ndio maana tunaishia hapa katika historia ya huyu msichana wa kwanza kutoka na Diamond Platnumz. Tukienda kwa Wema Sepetu, huyu ni mrembo, ni mlimbwende wa Tanzania na msanii wa filamu kwa sasa. Diamond Platnumz baada ya kupata umaarufu kidogo, alikutana na Wema na kuanzisha uhusiano wa kimapenzi, jambo lililofanya umaarufu wake kuzidi maradufu. Wema na Diamond waliachana na kila mmoja akawa anaendelea na maisha yake mwenyewe. Kuachana kwao kulisababishwa na sababu nyingi, lakini nyinginezo zitaorodheshwa huko mbeleni. Tukiingia kwa mrembo Penniel Mwingilwa alimaarufu kama Penny katika mitandao yetu, kwa muda huu ambao Diamond Platnumz aliachana na Wema, ulikuwa ni mwanya wa mtangazaji wa runinga ya DTV Penniel Mwingilwa kumiliki penzi la Bongo Flava huyo Diamond Platnumz. Alikuwa ni rafiki wa karibu na Wema, akimpindua kwa Diamond. Mapenzi yao yalidumu kwa muda mfupi kabla mkali huyo kurudisha majeshi, yani mapenzi kwa Wema kwa mara nyingine. Tukiingia kwa mrembo Angel Maggie, Diamond Platnumz wakati akiwa na Wema kabla hawajaachana, iliripotiwa kwamba alikuwa akisaliti penzi lao, ambapo alitoka kimapenzi na msichana Angel Maggie ambaye ni Mkenya, lakini hawakukaa kwa muda mrefu wakamwagana. Tukaingia kwa Jokate Mwegelo kwa almaarufu kama Kidoti, ni mwanamitindo maarufu Tanzania. Penzi lao lilikuwa la muda mfupi na la siri, kwani hawakujiachia kama ilivyokuwa kwa Penny na Wema Sepetu. Huyu naye alikuwa ni rafiki wa Wema, lakini alitoka naye kimapenzi, ambapo baada ya kuachana Diamond alimuomba msamaha sana na kusema alimkosea sana, kwani ni mwanamke ambaye alimpenda lakini alimpotezea baada ya kumpata Wema Sepetu. Na huyu ndiye alidaiwa na Wema Sepetu kwamba aliingilia penzi la sukari wake. Alimtuhumu kutoka na Diamond Platnumz, ikawa uhasama mitaani na habari ya mjini kwa wakati huo ikawa ni Wema Sepetu, Diamond Platnumz na Jokate. Jokate amekuwa akikana kutoka na Diamond Platnumz japo ushahidi wa kimazingira upo hadharani. Diamond awali alikataa, lakini kuna siku akakiri. Tukienda kwa mwanadada Jacqueline Wolper, kama ilivyoandikwa awali, alidaiwa kutoka na Diamond Platnumz wakati hana jina kubwa kama alivyo sasa. Walipotafutwa wote, Diamond Platnumz alikanusha, Wolper pia aliruka kimanga. Lakini watu wa karibu yao walitaja hata hoteli waliokuwa wakikutana. Ipo maeneo ya Magomeni, Kagera, Dar es Salaam.
Inasemekana kuwa Wolper na Diamond Platnumz walitoka kimapenzi, lakini waliachana katika mazingira ya kutatanisha, jambo lililomfanya Diamond Platnumz amtungie wimbo kutokana na jinsi alivyoumia. Tukienda kwa mdada Naima, huyu alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Wema Sepetu, lakini alitoka kimapenzi na Diamond Platnumz, hali iliyosababisha wanawake hawa kuwa katika ugomvi na bifu kwa sababu ya kushare mwanaume huyo mmoja. Twende kwa mwanadada Rehema Fabian. Huyu ni mrembo aliyeshiriki taji la Miss Kiswahili, ambapo naye aliingia kwenye listi ya kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Uhusiano wa wawili hawa haukuwa wa muda mrefu, ilikuwa ni kama kupita tu. Walipotafutwa kwa simu, Rehema alikiri, lakini Diamond Platnumz alichomoa akidai wanafahamiana tu. Natasha huyu ni mrembo ameshaonekana kwenye moja ya video za Diamond Platnumz katika wimbo Moyo Wangu. Aliwahi kuingia kwenye bifu na Wema Sepetu akituhumiwa kutoka na msanii huyo wa Bongo Flava. Mwenyewe alikiri kwa mapaparazi, lakini Diamond Platnumz kama kawaida yake akachomoa. Tukienda kwa mwanadada Nelly Kamwelu, ni mwanamtindo maarufu hapa Bongo na ametokea kwenye video kadhaa za mwanamuziki maarufu. Ilidaiwa wawili hao kuna kitu ndani yake, hasa kinachohusu mahaba. Wadadisi na mambo wakabaini ukweli na madai hayo kwa nguvu za picha ambazo zinawaonyesha wawili hao wakiwa katika mapozi mbalimbali ya kimahaba. Kwa sasa Diamond Platnumz yuko juu sana, imefikia hatua anawapanga foleni mademu kwa sababu wengi wao wanataka kuwa na kijana maarufu kama yeye, alisema mmoja waliozishuhudia picha hizo mahojiano na wawili hao. Nilipopita katika mitandao nikagundua Amani alishawahi kufanya interview nao. Ifuatilie nukuu hiyo hapo. Amani baada ya kujiridhisha kwa Diamond Platnumz akimaanisha kuwapitia mastaa hao, aachilia mbali wale wa mechi za mchangani, lilimfuata Nelly ili kumpa haki yake na kujieleza kuhusu madai hayo. Akafunguka kama ifuatavyo: Jamani ye, kweli kwa siku hizi nipo karibu sana na Diamond Platnumz kwa sababu namsaidia mambo kibao wakati akiandaa video ya wimbo wake Nataka Kulewa. Nikawa napiga naye picha mbalimbali ambazo niliziposti BBM. Lakini hakuna sehemu yoyote niliyowahi kumtaja Diamond Platnumz ni mpenzi wangu. Ila nilijua watu watakuja kuzusha kuwa natoka naye, ndivyo kama hivi sasa. Mimi nina mchumba wangu na hata Diamond Platnumz anamjua na nipo naye kwa zaidi ya miaka 6 sasa, ingawa hivi karibuni tulikuwa na matatizo ambayo tayari tumeshayamaliza. Diamond ni rafiki yangu tu, lakini kama ishi ipo kwenye kupiga picha, mbona akina Najma, Wema, Jokate wameshapiga picha na Diamond Platnumz? Kwa upande wake Diamond Platnumz alipopatikana kwenye simu na kuulizwa kuhusu Nelly, alitoa sauti yenye maneno haya: Nelly kwa sasa ni zaidi ya dada yangu, maana kuna mambo kibao anasaidia kwenye shooting ya video ya wimbo wangu mpya. Nilimuomba anisaidie kwa kuwa ana uzoefu wa mambo ya mitindo. Sina uhusiano naye zaidi ya kazi na urafiki wa kawaida ambao mtu yeyote anaweza kuwa nao. Tukienda kwa mwanadada Aunty Ezekiel, huyu ni mdada ambaye sasa ni mke wa mtu. Yeye aliwahi kudaiwa kulala na Diamond Platnumz kwenye hoteli moja maarufu mitaani Bamaga pale Dar es Salaam. Walipotafutwa, Aunty alikiri kuwepo kwenye hoteli hiyo akisema alikuwa na mpenzi wake ambaye ni rafiki wa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz pia alikiri kuwepo kwenye hoteli hiyo, lakini akasema alimfuata rafiki yake ambaye ndiye mpenzi wa Aunty. Watu wanabaki Tukienda kumalizia na mrembo huyu Nusra Abubakari katika ziara yake ya kimuziki Mombasa, Kenya, Diamond Platnumz alikutana na huyu mrembo. Picha za wawili hao wakiwa kwenye pozi la kimahaba zikasambaa mtandaoni, wakadaiwa ni wapenzi, lakini Diamond Platnumz akashindwa kutoa maelezo yanayojitosheleza kuhusu madai hayo.
Yes. E bwana, Sure Boy hapa Planta Zero, CEO of Planta Media. Chaneli ambayo inasonga kwa kasi sana. E bwana, katika segment hii hapa niliomba vipande hivi au watu hawa wawili wa mwisho ni wasimamie mimi mwenyewe ili nikupe burudani ambayo hautojutia kubonyeza hii video na kuangalia mpaka mwisho. Na niseme kwamba wewe uliangalia video mpaka kufikia huku ni kwamba ni mtu mmoja ambaye una bahati sana, kwa sababu show nimeingilia mzigoni mimi mwenyewe. E bwana, hapa namzungumzia moja kwa moja ni Zari the Boss Lady aka Mama Nerani au Mama Tifa, na Kigori huyu kutoka nchini Kenya. Namzungumzia Tanasha au Mama D. Bwana, huyu Diamond ameshasema na ameshakiri kwamba ni mkewe, sio tena mpenzi kama walivyo wengine. Basi moja kwa moja nikusogeze kwa Zari ambaye ni mchumba ama alishawahi kuwa nusu mke hivi kwa sababu ameshazaa naye watoto wawili kwa sasa. Bwana, hapa namzungumzia kwamba Diamond Platnumz amezaa mtoto wa kwanza kabisa, mtoto wake wa kwanza kutokana amempata kwa Zari, namzungumzia Tifa au Ratifa. Hapa pia moja kwa moja namzungumzia pia Nillan Handsome Boy huyu au Baba Dangote, maana Baba Dangote anamuita huyu ni mumewe. Bwana, kwamba ilivyofikia siku ya Valentine Day ama siku kuu ya wapendanao, baada ya kuwa mambo huwaga ni miekundu miekundu hivi, lakini cha ajabu Zari the Boss Lady aliamua kuposti tunaita the black rose ama huwa jeusi. Lile huwa huwaga ni nyekundu na huwa linaashiria upendo ama ndoa, lakini siku hiyo lilikuwa jeusi. Basi na sisi tukaamua kunyapia nyapia, tukatoa habari yake kuhusu hiyo. Ukiangalia video za nyuma kabisa utaona na kipi ambacho kinachojiri. Basi baada ya kuachana akakaa kwa muda fulani hivi na kusikika skendo skendo za hapa na pale, mara katoka na huyu, mara si mtoto mzuri mwenye asili ya India, mara si wapi, mara si wapi, mara amerudiana na Hamisa Mobetto, mara si amedunda hapa, lakini mwisho wa siku amedondokea kwa radio presenter Tanasha Donna. Hapo ndipo Diamond Platnumz amekiri kwamba amekamatwa na hajawahi kuonja penzi tamu zaidi ya huyo, na kwa muda mfupi tu ameamua kutangaza hadi ndoa. Emfikiria kwamba kuna mtu amezaa naye hajawahi kutangaza ndoa, lakini huyu kwa muda mchache tu ameamua kutangaza ndoa. E bwana, kwani Kenya mna nini? Niwaulize tena, Kenya mna nini? Maana tukiangalia mwasimu wake Alikiba amedondoka huko huko mjini Mombasa, na pia Diamond Platnumz ameshadondoka huko huko. E bwana, kama unahisi pia Tanasha Donna ataachwa kama walivyoachwa wengine kizembezembe tu wakati ameshakiri. E bwana, gonga like, subscribe video hii ili usipitwe na habari, na shusha comment yako katika comment section box, na uandike neno lolote kuhusu Diamond Platnumz na Tanasha, au Diamond Platnumz na wapenzi wake, au penzi gani zaidi ambalo wewe lilikuvutia kutoka kwa Diamond Platnumz na kwamba mpaka sasa hivi haliko yuko nayo na una raumu na unajutia na unakosa raha kuhusu hilo. E bwana, kama hujasubscribe kuwa mjanja kwa kusubscribe Planta Media, channel ambayo ni ya kijanja zaidi inayokimbiza kwa sasa na inayobamba na kubamba. Ungana na watu ambao wanakabilia 100,000, kuwa mwanachama wa Planta Media. Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.